Sisi tumesimama hapa tunasema tuko salama, lakini ni kwa sababu watu fulani wanateseka. Wapo watu hawalali, wapo watu wanafikiria, wapo watu hata saa nyingine wanatukanwa hawajibu, kwa sababu siku hizi pamekuwa na tabia ya ovyo ambayo imejitokeza kwa baadhi ya Watanzania wachache. Kila kitu kinachofanywa ni usalama wa taifa. Mtu akipotea siku mbili, hata kama hajapotea yuko kwa mpenzi wake, usalama wa taifa. Saa nyingine mtu anatoroka kidogo anaenda kwa mganga wa kienyeji, usalama wa taifa. Ninaomba vyombo vinavyohusika vyote visilifumbie macho swala hili, kwa sababu linapotosha ukweli, linachafua vyombo vyetu ambavyo vinatakiwa kuheshimika mahali popote. Mahali popote vyombo vya ulinzi na usalama, taifa lolote ni namba 1 katika kupewa heshima.
Kila mmoja katika nafasi yake anaweza. Kumbe tunaweza.
Na sasa kwa sababu tumeamua na tuna kiongozi ambaye ameamua kuipeleka Tanzania mbele.
Sisi tunaweza.